Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu wa tafakari yetu ya siku. Leo ni siku mpya ambayo Bwana ametupa, na tafakari yetu inatoka katika kitabu cha Isaya sura ile 41 mstari wa kwanza. Biblia inasema na kuendelea: nyamazeni mbele zangu enyi visiwa, na mataifa wajipatie nguvu mpya, na waje karibu wakanene, na tukaribiane pamoja kwa hukumu, na tukaribiane pamoja kwa hukumu. Neno la kwetu leo liko likituambia kuhusiana na ni nani anayekuzunguka, kwa manake ni vitu gani vinakuzunguka, ni vitu gani vimekaa mbele yako, ni nini ambacho kimesimama kama kizuizi kwenye maisha yako, ni nini kimesimama kukuzuilia wewe kusogea mbele za Mungu wako, ni nini kimekuzuilia wewe mpaka umekuwa mnyonge, nini kimekuzuilia wewe mpaka umedhoofu, nini kimekuzuilia wewe mpaka unajisikia huwezi kwenda, nini kimekushikilia mpaka huna nguvu za kukimbia? Ni nini hicho kilichosimama kama kizuizi, kikwazo katika maisha yako ama maisha yetu? Tuna safari ambayo inahusu vitu vingi katika maisha yetu. Tuna safari inayohusu maisha yetu katika kuishi hapa duniani kama wanadamu. Kuishi duniani ni haki yetu, ili mradi tunapumua. Mungu ametupa ulimwengu huu tuweze kuishi ndani, tukamtukuze yeye katika maisha tutakayoyaishi, kazi tutakazofanya, na yeye akasema atabariki kazi ya mikono yetu. Ni nini hicho ambacho kimesimama kukuzuilia ama kunizuilia ama kimesimama kama kikwazo kwenye maisha yangu ya hapa duniani? Tumeandikiwa ustawi na kubarikiwa kwa sababu tumebarikiwa, sio tutabarikiwa, tulishabarikiwa. Maandiko yanatuambia tulishabarikiwa na baraka zote za rohoni. Baraka hizi tulibarikiwa nazo tangu mwanzo. Katika Waefeso sura ya kwanza mstari ni ule wa 3, Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Ametubariki kwa baraka zote za rohoni, zote. Kwa manake katika ufalme wake kila mtu ana portion yake, na hiyo portion iko inanisubiri mimi kurudi mikononi mwake. Sasa ni nini hicho kinachonizuilia mimi nisirudi mikononi mwake hata niweze kushiriki kile ambacho amekiweka kwa ajili yangu? Bwana anasimama anasema, nyamazeni mbele zangu enyi visiwa. Ni visiwa gani hivyo ambavyo vimekuchukua vikakuweka hapo kwao? Manake vikakuzuilia, alafu vikakuzungushia maji. Ukitaka kutoka huwezi kutoka, maana uko kwenye kisiwa. Si mnajua kisiwa? Namna ya kufika kwenye kisiwa kwa njia ya barabara ni ishu, ila kwa njia ya maji ama kwa njia ya anga. Nani ameniweka mimi kwenye kisiwa ambacho nashindwa kutoka hata nifike katika kile ambacho Bwana ameniwekea? Hicho kinatakiwa kubomolewa. Manake nifikie mahali ambapo Bwana alishapatengeneza kwa ajili yangu ili nimtukuze yeye. Leo kila mtu analia kwa sababu kuna mahali ameshikiliwa, na mahali alikoshikiliwa ndio kwenye kisiwa chake, ndio kisiwa kilichomzuilia mtu huyu. Anasema mataifa yanatakiwa wajipatie nguvu mpya na waje karibu wakanene.
Nawezaje kunena niko mbali? Nawezaje kusema, kumsifu, kumtukuza Mungu wangu nikiwa niko mbali? Mbali ni wapi? Mbali ni pale mahali ambapo hata kama nataka kufanya, kusema kwa ajili yake siwezi. Israel walipokuwa wamechukuliwa kupelekwa Babeli, ukisoma Zaburi 137 anasema kando ya mito ya Babeli ndiko tuliko keti. Kando ya mito ya Babeli ndiko tuliko keti. Maanake hatuna uwezo wa kuvuka ng'ambo. Tuko kwenye kisiwa, tumeshikiliwa, tumezuiliwa. Si kwa ridhaa yetu tunaweza kutoka, maana tumezungukwa na hatuwezi kutoka. Anasema tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Aliye kwenye kisiwa hulia na kuumia kwa sababu ni mtu aliyepoteza matumaini, ni mtu aliyepoteza faraja, ni mtu aliyepoteza amani, ni mtu anayetamani kufika katika mahali alipokusudia kufika, lakini hawezi kufika kwa sababu yuko aliyemshikilia. Hawa wanasema tunakumbuka, na kila tukikumbuka tunalia. Ndio maana kila ukikumbuka maisha yako unalia, unakumbuka wapi ulikuwa wakati fulani. Sasa usiishi kwa maisha ya kule nyuma, tuangalie ni wapi tunatakiwa kwenda, maana Bwana ana uwezo wa kunyamazisha visiwa vikanyamaza na vikanitoa mimi niliyeshikiliwa naye. Anasema wakalia hawa watu katika Zaburi 137, katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Manake hawakuweza kufanya walichokuwa wamezoea kufanya. Ulikuwa umezoea kwenda hapa na pale, umezoea kuinuka na kufanya hiki na kile, lakini umejikuta huna uwezo huo tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko kwenye kisiwa umeshikiliwa, lakini unatakiwa uweze kutoka hapo ili uweze kuona uhuru wako. Kila unatamani kufanya huwezi kufanya. Wataka kufanya biashara, huwezi kufanya biashara kwa sababu hauna mtaji, kwa sababu hujui ufanye nini, kwa sababu kila ukifanya inaanguka. Wataka kufanya kazi lakini huwezi kwa sababu huna kazi, na kila ukitafuta kazi upati. Wataka kuolewa lakini huwezi kwa sababu hakuna anayekwambia niko hapa kwa ajili yako. Hamna. Wataka kuoa, kila msichana ukimtafuta na kukataa, kila ukimsogelea anakukimbia. Kila unachotaka kufanya, wataka mtoto, umeshaolewa sasa, wataka upate ile zawadi ya kwenye ndoa, mtoto hapatikani. Kila ukijaribu hivi hapatikani, umeingia kwenye maombi hapatikani, umeenda huku na kule hapatikani, hospitali umeenda umezimaliza, ndani hakukaliki, kifamilia hakukaliki tena. Baba anataka mtoto, wakwe wanataka mtoto, wanasema we ufai, wanataka kumwambia mtoto wao aoe mke mwingine. Jamani, uko Babeli, kando kando ya mito ya Babeli, uko kwenye kisiwa kimekushikilia, kimekuzuilia hapo. Kitu cha kwanza tunatakiwa kukifahamu katika hili, manake hawa waliambiwa sasa twataka mtuimbie, twataka mtuimbie. Manake wanasema tulivitundika vinubi vyetu, maana huko walituchukua mateka. Aliye kwenye kisiwa amechukuliwa mateka, aliye kando kando ya mito ya Babeli amechukuliwa mateka. Anasema walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Yaani wao wanatuonea tuna huzuni, alafu wanataka tufurahi. Nawezaje kufurahi? Ndio maana hata ukitaka kucheka huwezi, hata ukitaka kufurahi huwezi, ukitaka kufurahia wokovu huwezi, kwa sababu aliyekuteka amekushikilia kukupa machozi na anataka ucheke kwenye machozi hayo. Anasema wakawaambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, na wanataka uwaonyeshe ulichokuwa unafanya kule. Wewe ndio ulikuwa unafanya hivi na hivi. Hata Yesu alimwambia, aha, huyo baba unayesema ni baba yako, wewe ni mwana wa Mungu, kama anakutaka sasa basi naje akuokoe hapo. Walimwambia Shetani alimwambia alipokuwa pale msalabani, kile kilikuwa ni kisiwa chake. Pale malikuwa ni kando kando ya mito ya Babeli kwa Yesu Kristo. Alikuwa juu kwenye msalaba, hawezi kutoka pale. Hawezi kwa sababu amepigiliwa alama za misumari, amepigiliwa misumari mikononi, amepigiliwa misumari miguuni. Ile ilikuwa ni symbolic lesson kwetu sisi ambao tunajifunza kwamba yule alikuwa kwenye kisiwa chake, mahali ambapo hata akitaka kuinua mkono hivi hawezi, maana umepigiliwa kwenye msumari. Akitaka kuinua mguu aruke hawezi, maana umepigiliwa msumari. Wewe uko kwenye kisiwa gani? Mimi niko kwenye kisiwa gani? Na swali la kujiuliza, kwa nini niko kwenye kisiwa? Yesu Kristo alikuwa kwenye kisiwa kile. Yesu Kristo alikuwa kwenye pale mahali alikuwa kwenye mito, kando kando ya mito ya Babeli, kwa sababu alikuwa analeta ukombozi ulimwenguni. Lakini hawa Israeli nao walikuwa wamechukuliwa mateka kwa sababu ya makosa yao wenyewe. Sasa mimi niko kwenye nini? Maanake kuna kuingia kwenye mateso kwa sababu ya watu wengine ambao unasimama kwa ajili yao. Unatukana. Biblia ilishatuambia watakuudhi, utaudhiwa, lakini usiogope. Lakini huku kuna kuudhiwa kwa sababu nilijipeleka mwenyewe. Swali la kujiuliza, niko kwenye kisiwa kwa sababu gani? Tusikimbie huku na huku kutaka kutoka kwenye kisiwa, na ijulikane sababu kwanza na mimi mwenyewe. Kwa sababu nisipoijua sababu, hata nikitolewa nitarudi tena. Na huo ndio umekuwa ni mchezo wa watu katika maisha ya dhiki, taabu, adha, kwa sababu ya kushindwa kukaa kwenye mapenzi ya Mungu. Tunatolewa tunapoomba, tunapotafuta msaada wa maombi, tunatolewa, lakini tunarudi tena hapo kwa sababu hatukujua kwa nini tulikuwa hapo. Hata ndipo niweze kudhibiti sababu hiyo. Sikujua kwa nini niko hapo. Yamkini nilikuwa hapo, Bwana amenitaka nikae hapo kwa sababu ya watu wengine. Kina Paulo mitume wale walipita katika mateso yale mpaka wakafa vifo vibaya, lakini walifanya yale kwa sababu walikuwa kazini. Mimi ni kwa sababu gani? Ni vizuri kutambua. Unaweza ukawa unamkemea Mungu ukafikiri uko hapo umepelekwa Babeli kwa sababu ya makosa yako. Kumbe ni Mungu amekupeleka kwa sababu ya watu wengine, kwa sababu ya kusudi lake. Usipojua sababu, unaweza ukamkosea Mungu zaidi na ukaingia pabaya zaidi. Ni vizuri tukajua kisiwa kilichonishikilia na kando kando ya mito ya Babeli nilikokaa, ni kwa nini nimekaa hapo? Nitafute kwa nini kabla ya kutafuta kutoka. Taifa la Israel kulikuwa na chanzo cha wao kuingia katika nchi ya Misri, lakini taifa lile halikutaka kujua kwa nini waliingia pale. Ndio maana hata walipotoka waligombana, wakashindwa kwenda, wakawa wanakumbuka Misri. Laiti wangejua yamkini, ama walijua pia, lakini kwa nini walifanya fujo? Kwa nini walikumbuka Misri wakati wakiwa wanajua Mungu alishasema na baba yao Ibrahimu ya kwamba watakaa kule kwa miaka 400 na watatolewa? Kwa nini walibaki wanakumbuka? Sasa sisi, mimi na wewe, homework tulio nayo ya tafakari ya leo, kwa nini mimi natamani kurudi Misri wakati najua kwa nini nilitolewa Misri? Nilitolewa kwenye dhambi, kwa nini? Niliyekatazwa nisikae maisha ya aina fulani, kwa nini? Hata mimi nataka kulazimisha nirudi hapo. Nilitolewa ili niweze kuchuchumilia yaliyo mbele, niingie kwenye ufalme wa Mungu. Mimi nakumbuka Misri, nataka kurudi kule. Sioni kama kweli nafanya jambo la msingi hapo. Sifanyi jambo la msingi. Tafakari yetu ya leo, tunashindwa kuishi maisha yenye concrete uwezo wa kutushikilia mahali kwa sababu kuna kitu tumepungukiwa, kutokujua na kutokufahamu sababu ya yanayonikuta. Leo Bwana ametupa tafakari hii, na ukatafakari na mimi nikatafakari, kwa nini niko kama nilivyo? Je, ni kwa sababu gani? Kupitia haya ambayo tumejifunza leo, naamini Bwana atasema nawe, naamini utaelewa, naamini utakapogundua, naamini utajua namna gani ya kutoka mahali hapo. Bwana Yesu akubariki.
Baba, tunaomba neema yako ikutusaidie katika kutafakari huku. Kila mmoja yuko kwenye kisiwa hicho kwa sababu fulani fulani. Tunaomba ukatujalie neema ya kuweza kutoka salama hapo, ili Bwana tuweze kukufikia wewe kama ulivyosema, na mataifa wajipatie nguvu mpya na waje karibu wakanene. Tunataka kuja karibu yako, tunatamani kusogea karibu yako, maana ukasema na tukaribiane pamoja kwa hukumu, tukakae mahali pamoja nawe, ili uniepushe na hukumu inayonisubiri kule mbele. Naomba mahali nilipokosea kule nyuma, nikakaa kinyume nawe, ukanisamee Bwana, na utukufu wako Baba ukaambatane nami katika jina la Yesu Kristo, ukatuweke panapo salama. Mungu akubariki katika kutafakari na kutendea kazi, ukavuke mahali hapo, sote kwa pamoja tuweze kubeba ushindi katika Kristo. Amen.